Yeah.
Sawa, nyinyi kama wananchi mlishawahi kutafakari siku moja kwamba kwa nini Haji Manara anatuita sisi vyura, migongo wazi na majina mengine ambayo nyinyi kama wananchi mmekuwa mkipewa na aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara?
Kwa maneno yao yapo kiutani zaidi, yani kwamba mtani, yani bwana mtani bwana, unaweza kumuita mtani wako bwana jina lolote, yani kwamba kutaka kwamba kama kumnyausha fulani. Kwa hiyo naona ni kawaida tu, yani kwamba ni jinsi gani ya kwamba ya kufanya mpira wetu fanye nini uendelee. Kwa sababu vitu vipo tu, ukiangalia hata dabu zingine hapo, ukiangalia South Africa, Kaizer Chiefs na Mamelodi, yani vitu kama hivyo vipo, ukiangalia sijui Egypt wapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, yani majina ya ajabu ajabu, mara utasikia leo bwana utopolo, mara leo kesho Simba hawa, yani hivyo vitu vya kawaida. Mimi naona kawaida tu.
Yanga imekuwa ni timu ambayo ina majina ya ajabu ajabu kweli. Mbona timu nyingine hazipewi majina? Inakuwaje Yanga tu?
Hiyo kwamba Yanga ina majina ya ajabu ajabu, hiyo na labda unaona unaongea wewe. Ila mimi najua mimi kwamba mimi timu yangu ni Yanga African Sports. Au majina mengine si nini na nini, mimi si nayasikia tu, lakini najua mimi timu yangu ni Yanga, kama hivi unaona kwenye uzi maandiko Yanga Sports Club basi.
Sawa. Nyinyi Yanga hamjawahi kumpa jina lolote Haji Manara na yeye anawaita vyura. Kwa nini Yanga hamjawahi kumjibu Haji Manara kumpa jina ama kumpachika jina lolote lile angalau hata la utani hivi?
Sasa hapo sasa inabidi ujiulize kwamba unaongea na mtu ambaye hana time na wewe. Kwa hiyo wewe kama wewe inabidi sasa urudi yani kwa nafasi yako kwamba mbona huyu mtu unamuita hivi namuita hivi afu yeye hana muda na mimi, ina maana kwamba unapoteza muda wako, ina maana. Ya, yani kwamba anapoteza muda kama kuna kazi nyingine ya kufanya angefanya ingekuwa vizuri zaidi. Kama unavyoona sasa hivi wana Simba namuongelea vibaya, mimi unaongea hivi, aondoke tu afanye nini? So unajua mwisho wa siku ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo yani wote ni kufanya kwamba burudani yani, ndio maana nikasema mpira ni burudani yani. Kwa yani hiyo ndio burudani ya mpira. Sasa kama ikitokea kama hiyo ndio tunaona burudani, mashabiki tunafurahi, mara tumeenda Simba imekuja huku, mara imekuja Yanga, yani hivyo tunafurahi. Lakini kikubwa kwamba mimi ninachofurahi mimi kwamba mimi timu yangu naona ipo vizuri, hata kama utasema utopolo, mimi nimemaliza ligi nafasi ya pili. Sawa, nimecheza FA, nimecheza finali. Sawa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba utopolo labda si Yanga imefanya vibaya na nini? Poa, target yetu ilikuwa ni kuchukua ubingwa, lakini tumefanya mistake kidogo, wametuzidi, wapinzani wamechukua. Poa, tutajipanga mwakani, tutaangalia cha kufanya ili na sisi tuwe mabingwa. Yeah.
Sawa, ukiangalia kwenye mitandao maoni yamekuwa mengi sana kwamba Yanga wamefurahia, Yanga mmefurahi sana Haji Manara kuondoka Simba kwa sababu sasa hivi hakuna msemaji ambaye anaweza kuwapa majina mabaya kama Haji Manara.
Yaani sisi blaza, mimi siwezi kuambia kwamba Yanga tumefurahi Haji Manara kutoka Simba. Hata kama Haji Manara angekuwepo Simba, mimi kwa bado tunaona kwamba kawaida tu. Yaani kwamba awepo asiwepo Simba, mimi naona ni kawaida tu. Kama kuwafunga tunawafunga, na timu yangu mbovu hivi hivi mimi nawafunga muda wote, nikitaka mimi kuwafunga nawafunga. Kwa mimi Haji Manara hazuii kitu chochote Yanga kwamba akiwepo Simba sisi tutakuwa labda tunamhofia au labda asipokuwepo tutakuwa tunamhofia, hapana. Yanga ni brand kubwa. Yeah.
Yanga ni brand kubwa.
Kubwa sana Afrika na duniani nzima. Yeah.
Pigwa Kigoma kule.
Hiyo ni kawaida. Kama mpira umeangalia utaona kitu cha kawaida, kwa sababu ukiangalia mpira Kigoma hamna mpira wote uliochezeka Kigoma, ilikuwa ni butubutu tu. Ndio hivyo, tumepata bahati mbaya, tumepata red card imetutoa kimchezo. Kipindi cha pili tumejitahidi kuzuia zuia, mwisho wa siku ndio hivyo, Ndondokela amepata kigoli kile pale fresh, amechukua ubingwa, sio mbaya. Lakini ukiangalia tarehe 3 nani taifa pale tarehe 3 mwezi wa 7, wewe mwenyewe umeangalia mpira. Sasa tumekuwa ni 11 kwa 11, tumecheza mpira, tumedominate kipindi cha kwanza, tumepata goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumezuia, tumeondoka na ushindi, tumechukua pointi 3.
Lile goli ambalo mliachiwa?
Sio kuachiwa, kwa sababu ukisema goli la kuachiwa ina maana kwamba refa yupo, refa yupo na yule refa nikasomea, sio kwamba kapewa tu bana chukua kipenga nenda, hapana, yule kasomea ni professional yake, kwa anajua kwamba ile pale goli au sio goli, au ile pale penalty au sio penalty. Kwa masuala hayo ni masuala ya waamuzi, mimi naacha waamuzi, lakini mimi naangalia ushindi wangu kwamba nimeshinda, nimepata pointi 3. Poa, nafurahia mtani.
Mashabiki wa Simba Tek2, mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Haji Manara ni bora ameondoka Simba. Kwa nini wameongea kauli hii?
Hiyo kauli ndio kwanza naisikia kwako, mimi sijasikia kauli hiyo.
Ni mitandaoni Instagram huko kumechafuka sana. Instagram kumechafuka sana kwamba mashabiki wa Yanga wamefurahia, wamesema kwanza Haji Manara bora aondoke tu kwa sababu alikuwa anatusema vibaya sisi mashabiki wa Yanga, wazee wa utopolo.
Inategemea, ndio maana nakwambia inategemea. Ina maana kwamba unaposema mashabiki wa Yanga unawajumlisha kwa wingi. Ukinizungumzia mimi kama mimi shabiki, mimi naona kawaida tu. Ya, mimi naona kawaida tu, hata kama akiondoka asipoondoka mimi naona kawaida tu. Kwa sababu mimi Manara mimi namuona mtu wa kawaida tu. Namuona mtu wa kawaida tu. Ni mtu wa kawaida tu, yani ni mtu wa kawaida, yani anajituma.
Manara.
Yani hivyo yani.
Kwa hiyo mimi namuona kawaida tu, hata kama angekuwepo Simba hawezi kutuzuia kwamba sisi ndio tushindwe kufanya kitu fulani kwa sababu Manara ipo Simba, au kwamba anapoongea yeye ndio si wala tushindwe kufanya kitu fulani. Hapana, kaongea mangapi? Anaongea kimcha siku ukienda uwanjani tofauti na alivyoongea. Tarehe 3 kaongea mambo mengi sana, tarehe 3 mwezi wa 7 kaongea vitu vingi sana ambao mimi na Miquissone, si na Chama, si na nani, si na nini, wachezaji wao kuokota okota, lakini mwisho wa siku kadhalika tumepiga goli moja pale, katulia kimya.
Mfunga mdomo.
Yaani katulia kabisa, ni kama hayupo yani mtandaoni, si wapi kote, yani katulia. Ndio mpira ulivyo, yani kwa yani ndio ushabiki, yani ndio ushabiki, yani ndio upinzani unakuwa hivyo ya.
Sawa, unadhani kwa nini Haji Manara aliamua kuvujisha ile sauti yake ambayo alikuwa anamjibu Babla?
Issue hapo hiyo kwa upande wangu mimi labda sio sana kwa sababu mimi sifuatilii sana mambo ya si Babla Haji Manara, mimi sifuatilii sana mambo kwa sababu mimi hayanihusu. Mimi nafuatilia viongozi wangu mimi wanafanya nini, tumemsajili mchezaji gani, kuna nini kwenye klabu yangu kitu kiendelea, yani hivyo yani kwao ni upinzani upande wa pili mimi nakuwa sio sana nafuatilia kwa sababu ni mshabiki wa mpira, napenda mpira, nafuatilia kwa kiasi fulani, lakini sio mpaka nianze kufuatilia mara si Babla kafanyaje, si Babla si na sifuatilii mambo ya Babla si nani, mimi hawanihusu.
Ukiangalia kwamba Haji Manara ameondoka Simba na inasemekana kwamba timu ya Simba sasa hivi itatetereka sana kwa sababu Haji Manara alikuwa ni msemaji mwenye hamasa hamasa nyingi sana, na ameingia msemaji mwingine anaitwa Ezekiel Kamwaga. Zile shamla shamla za Haji Manara na shamla shamla za Ezekiel Kamwaga, unaona kuna kitu gani hapa? Kuna kulandana ama kuna kitu kimebadilika ama kimeongezeka?
Yani mimi kwa upande wangu mimi msemaji ni msemaji wa klabu nisemaje, ni ajira niseme sawa. Kwa Manara akafanya kazi yake mpaka alipofikia akaona hatufai, kaondoka, kaja wewe sio nani. Mimi nahisi atafanya kazi tu, ila kwamba ukisema kwamba kwa sababu Haji Manara kaondoka Simba itatetereka nini, hapana. Simba ni brand kubwa, sawa. Manara kaja kaikuta Simba na Simba ipo tu na itazidi kuwepo. Hata kama Manara akiondoka Simba itazidi kuwepo. Yeah.
Sawa, jana nilizungumza na baba mzazi wa Haji Manara, anasema kwamba Haji Manara endapo hata kama kija kuomba kazi Yanga tuko tayari kabisa kumpokea. Ndio baba yake Haji Manara alifunguka vitu kama hivyo kwamba Haji Manara hata kija Yanga sisi hatumtaki kabisa kwa sababu mi babake niko Yanga na yeye alishasema kwamba yeye ni Simba na alikuwa anaiponda Yanga, kwa hiyo hatumpokee kabisa. Unadhani kwa nini baba mzazi wa Haji Manara aliongea hivi?
Yule kama mzazi kaongea hivyo yeye kama yeye, ila kwa mtazamo wangu mimi hata kama akija Yanga mimi nitampokea, nitafurahi kwa sababu ni mshabiki. Sisi ni unajua sisi ni timu ya wananchi na yeye ni mmoja wapo kwa ni mwananchi. Kwa hiyo ndio maana akija anakuja kwenye timu ya wananchi. Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza kwamba usio shabiki wa Yanga. Hiyo ni mapenzi yake yeye kama yeye, kwamba kashana kwamba mimi sasa hivi nilikuwa Simba lakini nataka kwenda Yanga, sawa itokea akija tunamkaribisha kama shabiki wa kawaida. Fresh, atashangilia, atafanya nini, mambo yanaendelea.
Huoni kwamba itakuwa aibu kwa sababu Haji Manara alikuwa anawita vyura alafu tena akija huku mnampa nafasi?
Aibu hiyo itakuwa kwa upande wake yeye, sio kwetu sisi tena, sababu yeye ndio kwamba alikuwa anaongea vyura si nani, lakini mwisho wa siku anaamua tena kuja kule kule ambapo walikuwa wanatukana, afu anakuja kule kule. Kwa hiyo ni kawaida ni kwamba hiyo aibu itamrudia yeye, sio sisi tena. Kwa hiyo sisi tutakuwa tushamaliza yani. Ila kwa sababu kwamba Yanga sasa hivi ni the best kwangu, ndio maana kama kuja Yanga sawa, tutampokea.
Unasema usitukane wazazi sio na ukunga ungalipo sijui.
Ndio maneno ya wazee sasa ndio wanayomkuta yeye sasa.
Maneno ya wazee yanamkuta Haji Manara.
Unaambiwa unajua vijana sasa hivi sisi tunajikuta kwamba tunajua vitu vingi sana, lakini kuna misemo fulani vya wazee wazee ambavyo ulikuwa zamani, yani ukiangalia na vitu ambavyo vinatokea sasa hivi unaona kabisa copyright, yani kwamba kuna umuhimu kwamba kuwa na wazee, yani kwamba kama hivyo ulivyosema wewe, yani usimtukane mkunga nini, yani kwamba sasa hivi Manara labda kwa anayesema Yanga bana, yeye si utopolo, si timu gani, timu ya si ya kokota okota, mnaenda mnamokota mchezaji huku mnamleta huku mnafanya nini. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ndio kama hivyo tetesi unavyosema kama anaweza kaja Yanga si nani na nini. Poa, si akija si poa, tunamchukua karibu kaa hivyo yani. Hatuna shida sisi.
Yanga hamna shida.
Hatuna shida kabisa yani. Yaani tumejipanga vya kutosha sasa hivi timu inasajili kama unavyosikia kimya kimya, yani hivyo yani tunasubiria tuangalie ngao hiyo hapo inakuja mwezi wa 9. Tutaangalia waliosajili vizuri, tutajua wachezaji waliokuja, yani hivyo tutajua. Yeah.
Kwa sasa hivi Yanga mna nafasi kabisa, mnajiandikia ushindi waziwazi kabisa.
Yaani kwamba sio za sasa hivi tu, sio za sasa hivi, sababu ukiangalia kipindi chote ambacho Simba wanachukua ubingwa, mimi hajawahi kunisumbua. Namfunga kila siku kwenye ligi, nachukua pointi 4 kwake. Raundi ya kwanza nikimfunga, raundi ya pili anapata sare. Kwa hiyo kwa mimi nachukua pointi 4. Nikimfunga raundi ya kwanza, raundi ya pili anapata sare. Au nikitoa sare raundi ya kwanza, raundi ya pili namfunga. Ina maana kwamba kila msimu nachukua pointi 4 kwake. Ina maana kwamba mimi ni timu mbovu.
Wakati mimi nakufunga kila siku. Yeah.
Sawa. Bwana, kwa kumalizia malizia, labda una neno lipi la kuambia wanachama wote wa Yanga na mashabiki wote wa Yanga kwa ujumla?
Mimi kwa kumalizia neno langu ambalo nataka kuambia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga tutulie, msimu umeisha, tukubaliane na matokeo kwamba tumekosa kombe. Ni kitu cha kawaida, sawa, ni kitu cha kawaida, tumepambana wenyewe, tumeona tumepambana vya kutosha, lakini bahati haikudondokea kwetu. Wamechukua wapinzani, sio mbaya. Tujipange msimu ujao, tuipe timu support. Sawa, mimi ni mshabiki afu ni mwanachama pia, kwa sababu mimi na kadi nachangia timu yangu. Unaona, tuipe timu support, tuwe kitu kimoja, sawa, tuache yani ile kwamba mchezaji kufanya kidogo yani kwenye mitandao fulani yule hatumtaki sio yani siku, hapana. Tutulie, tuangalie wachezaji wanaokuja, tuwapokee vizuri, tuwatie hamasa, tuwatie moyo. Yani hivyo ndio kwamba tunataka timu yetu na sisi miaka miwili mbele kutuchukua hata ubingwa hata mara 5, maana wao wamechukua mara tunataka tuchukue hata mara 5. Yeah.
Si hamjaloga vizuri awamu hii?
Mpira sio uchawi, mpira sio uchawi. Yani kama mpira ungekuwa uchawi, mimi nahisi hata kama au nini sijui wanajiita sijui nini. Kuna mikoa ambayo inasifika sana kwa uchawi hapa Tanzania, lakini ukiangalia kwenye ligi kuu hawana timu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mpira sio uchawi, ni mpira ni kujitolea kama hivyo, kuwekeza, unaona. Sidhani kama unaweza kuchukua wewe kama unamjua yote mchawi ambao unamjua wewe achukue timu yoyote afu bila hela tuangalie itaenda wapi. Haiwezi kwenda sehemu yoyote. Mpira ni kuwekeza, sio uchawi.
Safari mlitamba sana kwa sababu Mzee Mpili mlimuibua kule Ikwiriri kule, mkasema we safari Simba mtatuelewa vizuri. Mzee Mpili kaenda Kigoma kapewa fungu na Simba, kawaachia nafasi, hajaloga vizuri kudadeki.
Hiyo ndio maana nikakwambia kwamba mpira sio uchawi. Hiyo mzee mpira ilikuwa ni kama ni kiki fulani tu, na kapata ya time kwa muda wake, ikatumia muda wake kama ilivyotumia. Sasa hivi anaishi vizuri na maisha yake na familia yake. Kwa hiyo ni kiki tu ambayo ilikuwa ni yani kama ndio utani sasa, ndio utamu wa Simba na Yanga unakuja hapo, yani hivyo utani kama hivyo. Lakini mpira sio uchawi. Goli limeingia waziwazi, limeonekana, sawa. Mtu kapiga kabisa, Mayo kapiga, kakunjuka, kapiga bonge la shuti limeenda, Kapombe kalishika, imeenda golini, imeonekana sasa goli la wazi. Kama penati sio penati, vitu vingine vinajua maamuzi.
Hivi Mzee Mpili ni mchawi kweli?
Hilo sawa, mimi sijui, mimi mzee Mpili mimi namuona tu ni shabiki wa Yanga, namjua huyu mzee wa Yanga, mchawi sio mchawi, maisha yake mimi siyajui. Yeah.
Alisema nikienda Kigoma awamu hii nitapiga nazi kama 10.
Hayo maneno ya ushabiki. Hayo maneno ya ushabiki mtu yote anaweza kuongea. Hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo, nisema kwamba Kigoma ya Simba tunafunga goli 3, lakini mwisho wa siku tumefungwa sisi goli 1. Kwa hiyo nimeona kawaida tu maneno ya ushabiki, tumefungwa, poa, nimekubali na matokeo, nitajipanga msimu ujao.
Pamoja sana bro.
Haina shida.
Hivi jina nani?
Mimi naitwa Duli almaarufu sana Baba Kamila.
Baba Kamila.
Yeah.
Fresh sana.